Biblia alikuwepo mtu mmoja anaitwa Musa. Alikuwa ni mtumishi wa Bwana anayetumika kwa niaba ya Israeli. Siku moja dada yake wa damu anaitwa Miriam na kaka yake wa damu anaitwa Haruni. Unaanza kuona hii familia si ya kawaida. Haijalishi nitakayosema mbele, ila eti dada mtu ni mtumishi wa Bwana, kaka mtu ni mtumishi wa Bwana na mdogo wao ndiye kiongozi. Mambo ya rohoni hayana umri. Mambo ya rohoni hayana wa kwanza ama wa pili ama wa nne ama wa saba. Mungu alimchagua Musa lakini ni mdogo. Na si tu mdogo. Soma kwenye Biblia yako kwenye kitabu cha Kutoka kuanzia sura ya 3, utaanza kuona familia moja ya Walawi. Biblia inasema alitokea Mlawi mmoja akamwoa Mlawi mmoja. Mungu ameficha majina yao. Ameficha majina yao ili utukufu ubakie kwake yeye. Haleluya. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mungu akasema yule Mlawi alizaa, alipozaa kulikuwa kuna tangazo la Farao la kwamba kila atakayezaliwa mtoto wa kiume aweze kutupwa. Yule mama, Biblia ikasema akaenda katikati ya kijito cha maji mahali hapo mto naye unapita, akaenda kutengeneza kajisafina, akakitengeneza. Kumbe kama mama kana siri yake, mwambie kana siri yako. Wakina mama ndio wana siri kuliko wanaume. Leo nawapa ukweli. Wanaume semeni amen. Wanaume sauti hazitoshi, semeni amen. Ukilinganisha usiri wa wanaume na wa wanawake, wanaume tukasome. Mwanamke anaweza akatunza siri miaka hata 40. Unanibishia, unasema mchungaji hakuna. Alikuwepo mamake mmoja anaitwa Rebeka, ambaye mama huyo alipewa siri kwenye ndoto, akaambiwa kwamba tumboni mwako ninawaona watoto wawili, lakini yule mdogo atakuwa mkubwa kwa mwenzake na yule mdogo atamtawala mwenzake. Ile siri hakumwambia mmewe, alinyamaza nayo kimya. Na kushangaa wewe mama unayeropoka mambo yako ya ndani. Wenzako kwenye Biblia walikuwa wanaambiwa mambo wanakaa nayo kimya. Haleluya. Nimesema haleluya. Yule mama alikaa kimya alipozaliwa wale watoto kimya, wanasoma shule kimya, wanarudi kutoka tuition kimya, kimya, wanaenda kuchunga ng'ombe, mwingine analima kimya. Siku moja yule mzee akaanza kukohoa. Ile kohoa yake ni ya kuaga dunia. Akajua hii kohoa hii kuna jambo linafanyika. Akasema siongei chochote. Akamwita mtoto wake mdogo akamwambia, Mungu alishanisemesha miaka tangu ukiwa tumboni, wewe ndio utakuja kuwa kiongozi. Akampa na mbinu na akampa na mbinu. Halafu hebu sema hey! Baba yake akaanza kumimina baraka kwa mtoto mdogo. Kamama kamekaa pembeni, kakasema ikitokea kulaaniwa nilaaniwe mimi, ikitokea mabaya niyapate mimi. Hao ndio wanawake kwenye Biblia wewe, hao ndio wanawake mnaowazungumzia. Sijui kama Kahama wapo, sijui kama Kahama wapo. Wanawake walalamishi wamejaa sasa hivi. Anajaa, situnzwi. Biblia haiko aliyetunzwa. Sisema amen. Sisema amen. Gusa binti ambaye anasema hayanihusu kwa sababu ni binti, unaelekea wapi? Amina, najua bado ni binti, mimi nitakuwa makini kwenye kuchagua. Unajua haya mahubiri yanahusu kina mama zangu waliokosea kosea, mimi najiamini, mimi niko yule mama anajua siri kabisa kwamba niliambiwa na malaika kwamba huyu mtoto ndiye atakayekuwa kiongozi. Hili kubwa ni kubwa jinga, hili kubwa ni kubwa jinga. Akatengeneza mpango, na haitoshi, alivyotengeneza mpango babake akagundua, akamwambia sikiliza, nimeshampigia simu mjomba wako Labani, anakaa wapi? Mungula. Nimeshampigia anakaa Kagongo, nimeshampigia simu nimemwambia kuna mjomba wako anakuja. Akamwelekeza na njia. Yakobo akakimbia kwa kuokolewa na mama yake. Leo nataka nitangaze, kila mwanamke aliyeko hapa, unao wokovu Mungu ameweka ndani ya tumbo lako. Kila mwanamke aliyeko hapa, unao wokovu Mungu ameujaza kwenye uzao wako. Watoto wako kuwa salama, wanategemea na wewe. Hatima zetu zimeangamizwa na mamama yasiyoomba, mamama mashirikina, mamama machawi, mamama malalamishi. Lakini wachache ambao walibahatika na mama mlezi ambaye anamjua Yesu Kristo, hatima zao si Denisi wa Geita na mega church yake, simuoni yeye. Namuona mama yake fulani anaitwa Pastor Grace ambaye aliamua kuomba na kuomba na kumwekea kwenye maombi. Mwanamke ambaye wewe fanya utani wa wokovu, hufanye utani kwa ajili yako. Unatania na watoto wako, unatania, sikiliza, si tu unatania hicho, unatania mpaka na TV yako ya mwaka 2030, kwa sababu hutapata mtoto kukununulia TV wala kingamuzi kikiisha. Maana wakati wenzako walikuwa wakiombea watoto wao, wewe ulikuwa unapiga umbea jirani, wewe ulikuwa unahangaika na michezo kwa majirani, wewe ulikuwa unahangaika na wanaume wa haya maneno ya amsha hasira ya mama mmoja. Ugundue ya kwamba Mungu amekuamini, amekupa nguvu, amekupa uwezo, amekupa mamlaka, amekupa uwezesho, upo ndani mwako. Haya maneno ya kupata mwanamke unayeamini kwa jina la Yesu, wewe ndio ubebe hii ndoto, tembea nayo. Haleluya. Hebu sema amen. Sema mimi nina mama wawili. Mimi pekee ndio mtu mwenye mama wawili. Mama yangu mwingine mzazi yuko mahali fulani kijijini, mama yangu mwingine yuko mahali fulani mjini. Mimi na mama, mimi nimeishi kijijini na nimeishi na mjini. Nimeishi maskini sana na nimekula raha sana. Si unipigie makofi hata kwa wivu. Najua yote. Najua siku moja mama yangu alikuwa ametoka shambani, hatuna pa kulala, tunalala chini, alafu mama kwenye godoro. Hakuna enzi hizo, hata sijui, yani sina mpango wa kuhangaika na baba. Mimi mama anajitosheleza. Nimelala kwenye shuka usiku wa manane, nikashangaa nimenyanyuliwa, nikatupwa kitandani, nikagongea kwenye kitanda nini. Mama usiku eti ameamka amekuta nyoka kwenye tumbo, kwenye juu ya shuka la mwanae. Nyoka anatembea tembea, mama akaninyanyua akanipiga. Nikawaza nilipokuwa mtu mzima, huyu mama usiku alikuwa anafanya nini? Mpaka akaamka akamkuta nyoka yuko kwenye juu ya shuka langu. Ina maana baba yangu muda huo linacheza ndomboro, linaruka majoka, ila mama yeye anaondoa majoka kwenye mwili wangu. Haleluya. Nilipopata ile mama yangu adaa, yeye hakuhangaika na mengine, akanipeleka kwa Yesu, akanipeleka kanisani, akanihakikisha kwamba mwanangu kaa kanisani, mwanangu ishi kanisani, mwanangu mtumikie Bwana, akaniongoza kwenye njia iliyo sahihi. Leo nikijiangalia sijioni mimi, ninayaona maombi ya mama aliyokuwa akiyaomba niokoke, ninayaona maombi ya mama aliyenivuvia nimjue Yesu. Mama uliyeko hapa unao neema ya tofauti, unaweza ukasimama ukasema sitaruhusu mwanangu yeyote aishie sekondari, sitaruhusu mwanangu aolewe ovyo ovyo, aolewe ndoa ya mkeka, sitaruhusu. Sema nakataa. Sauti haitoshi, sema nakataa. Wanaume wengi huwa ni wagumu, hata hapa ukimkuta mwanaume anashangilia sana ibadani, huyo ameteuliwa na Bwana. Wengi wanashangilia moyoni, anasema namuelewa, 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 amenigusia miaka yangu ya 90, ila haruki. Ndio maana tukisema Roho Mtakatifu yuko hapa, watu wanaenda kwa lugha, akina baba. Oh, haleluya. Lakini mama anabubujika. Ndio maana mwanamke ni rahisi kuingia ulimwengu wa rohoni. Unanielewa lakini? Unanielewa lakini? Kuna mambo huwezi kusaidiwa mpaka na wewe umemsaidia mtumishi wa Bwana mpaka aseme nimeombee nini huyu baba. And what I say, it's a biblical. I'm not speaking logical issues, I'm speaking the Bible issues. Ni neno la Mungu linalozungumzwa hapa. Ukisoma kwa muda wa Wafalme wa Pili kuanzia sura ya 4, utamkuta mama huyo ambaye yeye kwa moyo wake alimkaribisha nani? Nabii. Hebu sema amen. Yule nabii akasema, asante kwa kila kitu, ila kuna kitu gani humu ndani hamna? Kakamwambia, sisi tunavyotuona hapa tuna uzee mwingi, ila hatujawahi kupata mtoto. Akasema kweli eh? Akasema kwa sababu ya hiki mwakani utabeba mtoto.
Yule mama akasema na iwe hivyo. Yule baba, yule jibaba likapokea, likaanza kuitwa na lenyewe, ule ugumba umeisha kwa sababu ya mwanamke. Si unanielewa lakini? Si unanielewa lakini? Mkiona mna struggle sana kwenye uchumi, mwanamke hajasimama sehemu yake. Amekalia umbea. Amekalia vikao visivyo na maana. Amekalia migogoro isiyo na maana. Amekalia kufuatilia mambo yasiyo na maana. Lakini mwanamke atakapogundua kwamba mume wangu ametumia maandiko yote, tafuteni, ila hamuoni. Ametumia maandiko, bisheni, ila hamfunguliwi. Ombeni, hamjawahi kupewa. Hapo inatakiwa mwanamke aseme basi, umeshatafuta, umeshagonga, umeshaomba, wacha mimi nisimame. Kenyeka asimame kwenye maombi, ninamleta mume wangu. Lakini shida hata haya maombi humuombei, unamwekea status. Tajiri moja ni wanaume, alafu naliandika huyu ndiyo mwanaume, limekuwa tajiri bilionea, halafu yeye anaiona anasema da, kwa mimi mwanamke. Halafu anakukuta uko chumbani umekaa unaangalia TV, anaandika mwanaume kazi kukaa tu kuangalia TV. Unaona hii la kwangu, unaamua kuta kuangalia TV, unatembea, unatumia message nyingine, ngaga na upo hai wai mkavu. Siku moja Yesu Kristo yuko na wanafunzi wake, akawaambia, jamani, hivi nyie kule mtaani wananiita mimi ni nani? Akatokea mmoja anaitwa nani? Anaitwa nani? Petro. Akaropoka akasema tu, wewe tunapokuona ni mwana wa Mungu aliye hai. Mungu kupitia Yesu akamkazia macho Petro akamwambia, sio shule uliosoma wala ulikozaliwa wala ujuzi wako, ila Roho wa Mungu anayekaa ndani yako amekufunulia. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sura hiyo hiyo, sura hiyo hiyo kwa mbele. Yesu tena akaanza kusema, jamani, mnaponiona hapa, baada ya siku tatu nitakamatwa, nitashikiliwa, nitapigwa, nitauawa. Petro tena akaropoka huyo huyo akasema, wewe funga kinywa chako mwana wa Mungu, usikiri udhaifu, maana ulitufundisha mwenyewe maneno ni roho. Wewe hutauawa, wewe hutakufa. Nyamaza Yesu. Yesu akamgeukia tena akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Tunaanza kuanza kwa sekunde 20 Roho Mtakatifu aliingia, kwa sekunde 20 pepo aliingia. Kuna mtu unaongea naye muda huo huo nyumbani kwako amegeuka, shetani ndo anayeongea, na kuna muda huo huo Mungu ndio anayeongea. Sikiliza kwa makini sana, hebu sema amen. Kama umenielewa mpaka hapo sema amen. Kuna mambo ya uhai, wewe kama unamjua Mungu usisikilize na mtu. Unaona kabisa kifo cha namna hii kinafanana na somo nililofundishwa mimi. Nikwambie, kwenye maisha yako sikubali hata siku moja mganga akaja kwenye nyumba yako. Narudia tena, kwenye nyumba yako leo ishi wewe mwanamke na mwanaume, usikubali mganga akaja kwenye nyumba yako. Sema amen. Weka msisitizo, sema amen. Kwenye masuala ya imani niko tayari kupoteza chochote, lakini sio kumpoteza Mungu. Maana unakuwa umechagua kati ya Mungu na shetani. Usikubali mtu akakufananisha hiyo laana. Hebu sema nakataa. Leo kuna baadhi ya watu mko hapa, mchungaji, usinione hivi, Sikuchanja kwa ridhaa yangu, aliletea mganga na mimi akaniambia kaa chini, mimi ndo mme. Mganga yule akachukua mgongo wangu, mchungaji ndo akaanza kuchanja, ndo hizo chale. Wewe ni kichaa, ili mradi ni mgongo wangu. Ili mradi ni mgongo wangu. Tutakutana polisi, nitamng'ata huyo mganga sehemu yoyote mpaka nihakikishe polisi ndio wanakuja kunitoa, kwa sababu mtu huwezi kucheza na uhai wangu, huwezi ukacheza na kesho yangu, huwezi kucheza na usalama wangu. Sema nakataa, sema nakataa. Eti mtu anakuletea mganga, anakuzindika, unanyeshwa na makombe, madawa fulani, eti ndio umetulia, halafu ukija jamani, majeshi yani nimenyeshwa, sio mimi kwa mapenzi yangu, ni lile somo lako baba la kutii. Ni la kutii baba, yani nimetii. Hapo hapo umemchagua, hujatii. Yaani umechagua kati ya shetani na Mungu, umemchagua nani? Shetani. Uganga ni ushetani, uganga ni ushetani. Hebu sema amen. Mungu anakwambia usichague kati ya shetani na Mungu. Kuna mambo uchague kwamba mimi nitatii yote inapokuja kwa habari ya Mungu wangu, siongeleshwi, sizungumzishwi, sipembelezeshwi, sidanganyiki. Mimi nimesimama, mimi na Yesu. Hata kama kichelewa kunibariki inatosha. Maana kuna mtu namjua kwenye Biblia alienda mbinguni, anaitwa Lazaro maskini. Heri uende mbinguni huna vyote, lakini una Yesu. Maana maandiko ni heri uende mbinguni ukiwa huna mguu mmoja kuliko ukawa na miguu yote ukakosa ufalme wa mbinguni. Heri ukose biashara lakini Yesu baki naye. Heri nikose ndoa lakini Yesu nibaki naye. Heri nikose utajiri lakini Yesu nibaki naye. Heri nikose vyote lakini Yesu nibaki naye. Haleluya, haleluya. Rakapasatasha. Weka msimamo. Mimi nakwambia kwa sababu naelewa. Hebu sema amen. Mtoto wako uliyemzaa, hebu sema amen. Usikubali kwa namna yoyote akapelekwa kwa mganga kienyeji. Kwanza, sheria za Tanzania zinakulinda. Mambo ambayo kwako huyataki kwa mwanao, unaenda mpaka ustawi wa jamii, unaambia mimi mtoto wangu anataka apeleke kwa mganga, mimi sitaki. Na mimi sitaki kumng'ata mtu. Nimekuja ustawi, sitaki kumng'ata mtu. Ninayo meno kwa sababu we hujui madhara utakayompelekea mwanao. Hutakuwepo wakati anateseka, hutakuwepo wakati mwanao anapata laana, hutakuwepo wakati mwanao anakataliwa kila mahali. Biblia inasema Kaini alipomuua Habili, Mungu alimwekea alama, na ile alama inasema kila utakapokwenda watu watataka kuniua. Kuna alama za kichawi ukiwekewa, kila unapokwenda watu wanataka kukuua. Ndio maana kuna mtu unaitwa mwizi na sio mwizi. Unafika mahali watu hawakupendi, unafika kwenye biashara, wafanya biashara zako hawakupendi, unaajiriwa hupendwi, majirani hawakupendi, mzengo hawakupendi. Una alama ulitiwa kwa waganga ili usipendwe. Sasa hizo alama unazochanjwa kwa watoto wako, unajua zitaleta madhara gani? Je, kuna mtu kule kwetu Uchagani wanasema ukishazaa kuzaa ni kwako, nywele ni za mama. Eti unazaa mtoto, nywele za kwanza unamkabidhi nani? Mama yako mzazi. Na wanasema tu mchungaji, tuma tu moto, mimi nywele zangu nimempelekea moto, mimi najua utasafiri tu, tuma tu moto baba. Yaani nywele umepeleka wewe, kwa nini moto usipeleke pia wewe? Kitovu umepeleka wewe, mimi ulinilazimisha. Sikiza nikwambie, Biblia inasema hivi, nimekuja duniani sio kuleta amani, kwa maana mke atamchukia mmewe na baba atamchukia mwanawe. Nimekuja kuleta upanga duniani. Kwa nini? Imani yetu kwenye masuala ya imani haina mazungumzo, haina mjadala. Nimeweka msimamo mbele. Sikiliza nikwambie, hebu sema amen. Sema tena amen.
Mimi ni mdogo wangu kabisa wa damu. Mimi naongea kwa uchungu kwa sababu najua. Akaniambia ninaolewa kaka. Nikawa mzito kwenda kwenye harusi. Na nashukuru sikuenda. Sijui nashukuru, sijui sishukuru. Hiyo najua mimi. Baada ya muda akaniambia kumbe huyu mwanaume alikuwa ni mganga. Aliponioa tu nikashangaa amekuja na marafiki zake, wameniambia hakuna kinachoendelea mpaka nichanjwe chale. Tumepigana, tumepigana mpaka lakini wameninywesha dawa. Mambo yakaendelea. Baadaye akasema nimeamua kuondoka. Nikasema hicho ulichoamua umeamua sahihi. Umeamua sahihi kwa sababu hebu jiulize. Nikupe sasa siri, hebu sema amen. Kwa nini nachukia waganga? Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwanza kwa taarifa yako, si kwamba waganga tunawaogopa. Kwa sababu hata mimi siku ya Ijumaa nimeenda kwa mganga kienyeji. Ijumaa ya juzi, hata mke wangu sijamwambia. Nilikuwa sijaenda kumwangalia kama nyota yetu au na nini, nilienda. Nilikuwa mahali fulani panaitwa Rwamgasa. Nikakuta kuna mganga anatibu watu. Kuna mambo fulani ya kazi, nikasema ngoja niende kwenye ile nyumba. Nikasema ngo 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 mganga hodi. Nikakuta watu kama 20 wamejaa nyumbani kwake. Nikaambiwa mganga yule pale, una shida gani? Nikamwambia mimi na shida kutibiwa. Yule pale mganga, nikamwambia mganga anayetoka ni mama tu. Nilizoea waganga vibaya vibaya, vizee fulani vimezeeka, meno havina, lakini mama ana mtoto na anapaka na poda. Nikamuuliza, wewe ni mke wa mganga au mganga? Akasema mimi ndo mganga, mume wangu sio mganga. Nikamwambia ah. Nikasema nataka ninunue hili eneo la kwako nikuhamishe, nataka nifanye biashara za uchimbaji hapa. Mfukoni na 20,000, na hiyo 20,000 nimehongwa na mke wangu. Nikamwambia nataka nikuhamishe hapa. Akanambia kwa kweli mimi kuhama naweza, ila siwezi. Alinijibu hivyo hivyo kwamba naweza lakini siwezi. Nikajiuliza hili jibu, unajua mtu wa rohoni akiongea sentensi amezipangilia. Nikamwambia hebu nielezee. Akasema kwa sababu ni kweli kuna mavumbi hapa, uchimbaji unasumbua watu, watoto, lakini wakurugenzi wamenizuia nisiondoke. Nikamwambia mimi hao wakurugenzi naweza kuongea nao wakakuruhusu hapa sasa hivi. Nilipomwambia waliocheka ni wateja wake, wakacheka. Nikauliza, nikamwambia mimi hao wakurugenzi najuana nao, kwa hiyo sio na wasiwasi, wewe niambie tu shilingi ngapi nikupe wewe uondoke. Wale wateja wake wakasema yani huyu hawezi kuondoka. Wateja wake yani ma RP na ma MP wa mganga wakasema huyu hawezi kuondoka. Nikamwambia kwa nini? Nikamuuliza wewe uganga umeanza lini? Akasema nina miaka 15 nilielekezwa nije hapa, nikajifunza sana. Nikwambie kitu cha kiroho, hebu sema amen. Usinunue kiwanja ovyo ovyo mpaka muulize Mungu. Inawezekana kwa level nyingine ya kimungu wengine hamko, lakini hekima kirohoni, ukitaka kununua kiwanja muulize Mungu. Mungu una sio tu kila kiwanja unakivamia, basi umeshakivamia, hakikisha pale umeomba, umeweka madhabahu ya Mungu aliye hai. Uhakikisha kwamba kwenye eneo langu mimi na pageuza, haitakuwa Nyashimbi kama ilivyo Nyashimbi, ila mahali hapa ni lango la mbinguni, mahali Mungu anapokaa. Piga Yesu makofi na unasema amen. Hebu sema amen. Ita watumishi wa Bwana watamke maneno kwenye kile kiwanja. Nikagundua kwa mganga, kumbe maeneo huwa yana maelekezo. Anasema nilitoka kwetu miaka 15 iliyopita, nikaelekezwa mpaka hapa Lwamgasa. Kwa hiyo hapa nipo kwa maelekezo. Akanambia cha pili, unaowaona hawa watatu ukiachana na wagonjwa wengine wametokea Kenya, wamekuja kwa ajili yangu, kwa hiyo mimi siwezi kutoka hapa. Nikamwambia Kenya pembeni na mwana jamaa fulani Heshimu sijui ni mume wa nani hapa, linaoga dawa janaume kabisa. Nikasema alhamdulillah. Kushangaa wewe unashindwa kubeba Biblia yetu, unaona aibu. Wenzako wanaoga dawa hawana aibu. Nimevua shati ji baba, sijui ni nani, mtanitumia picha za ume zenu kwenye WhatsApp. Nikamwambia ninaoga dawa. Akanambia yani mimi siwezi kuondoka. Nikamwambia sasa mimi nikifanya shughuli zangu pale, hawa wakurugenzi wako hawatakuwa na majibu, maana mimi nitawanyamazisha. Akanikazia macho, wateja wake wakabidi wanyamaze kwanza. Nikamwambia kwa hiyo kwa usalama wako uondoke, na mimi naweza kuondoka sasa hivi, usiwe na wasiwasi, mimi hela nitakupa. Akasema hilo jambo ni gumu sana, nimeshajaribu. Akaniambia nimejenga nyumba yangu Katoro nzuri, ila nimezuiwa kwenda, kwa hiyo nimebakia wapangaji wako kule, ila mimi nimeambiwa nikae hapa. Anasikiliza sauti za rohoni zimemlazimisha na ndio maana nashangaa mbona wanakaa mahali pabaya pabaya, wana maelekezo ya rohoni. Ukitaka kuwaondoa lazima kwanza uyaondoe yanayoongoza ili yaondoke. Yakishaondoka na wenyewe wataondoka kwenye eneo lako. Na ndio maana tunaitaka madhabahu. Unanielewa lakini? Unanielewa lakini? Kuna baba mmoja namjua, ni mchimbaji. Akaenda kuulizia eneo fulani anataka kuchimba. Amefika pale akasema nataka nichimbe hapa, lakini yeye amepasikia sikia, hana uhakika sana. Yule mwenye lile eneo hamjui kabisa, ni mama mmoja. Akaambiwa bwana, alikuja mtu anataka kuchimba eneo lako. Akasema sawa. Akaondoka yule mama akaenda kwa mganga kienyeji, akaenda kuulizia. Mganga akamwambia lile eneo lako atakuja yule baba, akamtajia na jina, na akija atachimba, atapata dhahabu, ataleta, atapabadilisha hapa, ataweka mabati, ataweka kompresa, ataweka kila kitu, wafanyakazi. Huu utakuwa ni mgodi mzuri sana. Akamwambia miaka miwili iliyopita. Yule mama akawa amezisambaza zile habari, yule mtu mhusika hajui. Cha ajabu yule baba kweli akapapenda, baadaye akafanya makubaliano, akazungusha mabati kama yule mama alivyoona kwa mganga. Akaanza uchimbaji, akaleta kompresa kama alivyoomba yule baba, kama alivyoona yule mama kwa mganga. Akaanza kupata mawe yenye dhahabu kama alivyoona yule mama. Lakini yule mama alienda kwa mganga akaona hata kabla yule baba hajafika. Sasa hebu sema amen. Hebu sema amen. Yoeli 2:28. Tusome pale mbele, wale ambao mnaweza kusoma ambao huna Biblia. Wale wenye Biblia tusome pamoja. 1 2 3. Sauti haitoshi. 1 2 3.
Ya wote wenye mwili, na wote waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataona ndoto na vijana wenu wataona.
Ehe. Ehe. Turudie tena 1 2 3. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike. Hebu sema amen. Nilisemaga kwamba wale mnakumbuka kwamba mwanadamu ni roho. Hebu sema mwanadamu ni roho. Sema tena mwanadamu ni roho. Mwanadamu ni roho yenye mwili. Tunaelewana? Mwanadamu ni nani? Ni roho yenye. Kwa kila unapoona imeandikwa wenye mwili, ujue ni anazungumzia wanadamu. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa pale inaposema wote wenye mwili, anamaanisha nani? Wanadamu ambao ni roho. Hebu sema amen. Anasema na wana wenu wa kike na wa kiume watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Hebu sema wataona maono. Hichi ni kitabu gani? Hichi ni kitabu gani? Hichi ni kitabu gani? Fungua Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Tusome hizo habari. Tuwe sharp kidogo, nataka nimalizie hapo. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari ule wa kwanza.
Sasa Yoeli aliishi miaka zaidi ya 600 kabla ya Matendo ya Mitume.
Sema amen. Maono jamani, kwa Kiswahili tu ni kuona. Tunaelewana? Maono ni nini? Maono ni nini? Maono ni kuona, yaani unakiona kitu, na ndio maana kuna mambo unayapuuzia, yale unayapuuzia yanatokea kwa sababu uliyaona ukahisi ni ndoto. Nasubiri mpaka nimhadisie mchungaji atoe tafsiri zake za maana ya kuwa juu ya mti alafu nadondoka. Hiyo unahitaji tafsiri. Yaani mchungaji, nimeota kabisa, yani ninatembea eti ghafla tu mto umenibeba. Baba, nataka tafsiri. Mto ni unataka utafsiri, mto umebebwa, hiyo ni lift. Mungu amekuwa akisema na watu na wewe mara nyingi, wewe unaziita sio ndoto, ni Mungu alikuwa anakupa macho ya rohoni uone. Hapo ulipo wewe unaona. Hebu sema naona. Sema naona. Ndio maana kuanzia leo nataka jina lingine, wewe binafsi useme na mimi ni nabii wa maisha yangu, ninayaona maisha yangu. Mtu usihangaike kunionea mambo yangu, ona na ya kwako, na mimi nina macho ya kuona. Kila mtu hapo uwe na uwezo wa kuona mambo yako kwa jina la Yesu. Hebu mpige Yesu makofi na useme amen. Iko very straight. Huyu baba anashangaa amemchumbia binti, binti ana mimba. Moyoni akasema huyu binti namwacha. Mungu akampa maelekezo very straight, usimwache huyu, mimba yake ni kwa mwanamume mwingine anaitwa Roho Mtakatifu. Na nikwambie kitu. Watu wa kwenye Biblia waheshimu sana neno la Mungu. Hivi leo hii kweli umwambie Pastor France kwamba mimba unayoiona ni Roho Mtakatifu aliingia kwa Jacqueline rakapatatata. Yule malaika aliyeleta habari anatandikwa chupa ya chai kichwani. Alienda kutoa taarifa kule, jamani jamani jamani, msinitume tena. Lakini yule mtu alitii lile neno. Ukifungua tena 2:13. Ufungua 2:13. Baada tena ya kumzaa ikatokea shida kwenye ule mji. Mungu tena akamtokea. Hayo ni Agano Jipya 2:13. Mathayo 2:13. Tusome tu pale mbele. 1 2 3. Kule nyuma hamsomi. Tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto wa mama yake, ukimbie Misri, ukae huko hadi. Mara ngapi Mungu amekwambia uondoke kwenye eneo lako ulilonalo, ulishakutii? Kuna mtu Mungu ashakwambia ondoka mwanangu, eti nahitaji tafsiri. Baba, nimeota mwenye nyumba amekuja na panga ananikimbiza. Sasa baba, nipe tafsiri ya panga, tafsiri 7. Panga ni neno la Mungu. Aha, lakini ujumbe ulijitosheleza, ondoka. Na alipoota Yusufu hakujiuliza wala hakushauriana, akaondoka. Ukimalizia mstari wa 19 na 18, hapa hapo 2:18 na 19, akaota tena baada ya miaka mingine kule Misri, akaambiwa sasa rudi, yale mambo ambayo uliyokimbia nayo yameshakwisha, rudi. Lakini yote ni ndoto. Mstari wa 19, 1 2 3. Herode alipofariki, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Akasemaje? Inuka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kumbe unachokiita ndoto, nataka akili yako ibadilike. Sio ndoto, mengi ni maono. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu akishakaa ndani ya mtu, moja ya kazi anayoifanya, sikiza naambia, kuna mtu wanajiuliza kwa nini watu tunanena kwa lugha? Na ndio maana ukitaka kanisa liwe na nguvu, hakikisha watu wote wajazwe na Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen.
Hujui uombeje, hujui uombeje. Mungu niombaje? Mimi nikupe dawa, wewe usihangaike. Mwite tu mume wako anaitwa nani? Anaitwa Mzee Bundala. Mzee Bundala rika mandara baba Bundala rima hatara. Unapomwita vile, Roho Mtakatifu anaomba kwa niaba yako, ananyamazisha vitu vingine, ananyamazisha akili zako, anaomba sawasawa na lile jambo ambalo litamsaidia zaidi. Hebu sema amen. Sema amen. Ndio maana kuomba kwako kukiwa kwa Kiswahili huwezi kuomba muda mrefu. Huwezi kuomba nusu saa eti kuomba tu Baba Mungu ninawachia, utawachia dakika mbili wameshaisha. Baada ya pale unaanza kujiuliza, mbona waombaji hamalizi? Mbona Pastor Sam kwenye mkesha hamalizi? Kwa sababu hamalizi, ye anaomba kwa Roho Mtakatifu. Tunaelewana? Tunaelewana? Unapo sasa tuna faida gani ya kunena kwa lugha? Moja faida huwa kunena kwa lugha kunafungua macho. Yale macho ya rohoni, unapokuwa unanena kwa lugha, Roho Mtakatifu anayafungua macho yako yaone vitu vinavyokuzunguka wewe. Sema amen. Sio unaeleweka hapa? Kuna mtu unanielewa? Lakini anafungua macho. Na ndio maana kuna mambo unayawaza yanatokea. Hivi jamani, nawaza, hujawaza, uliona. Unanielewa lakini? Unanielewa lakini? Uliona. Kuna mambo huwa unayaona. Nitakuelezea Jumapili maana ya ndoto sasa za wanyama. Kwa nini mimi ninaotaka sana wanyama? Kiufupi tu, wale wanyama sio wanyama, ni mtu. Ni mtu. Ila anajua kwa kuombaomba kwako utamjua ni nani. Anavaa sura ya wanyama kwa sababu ni shangazi yako wa Ludewa Njombe, ni shangazi yako wa Nyamigota, ni baba mkubwa wa Gazira mimba. Sasa anaogopa utamuona, ndio maana anavaa sura, anakutokea kama nani? Paka. Jamani, paka amenitokea, amenikimbiza. Jamani, paka nimemwona bundi kabisa, anakuongelesha. Sio bundi, ni mtu, ila ameficha sura yake, anajua utamuona. Tunaelewana? Na ukiwa mwombaji rahisi tu, wewe omba tu katika jina la Yesu, kila atakayevaa sura bandia leo nitamuona. Yeye atakuja na sura yake bandia, anajua sionekani. Unashangaa unamwona mwenye nyumba anakufanyia hivi. Sasa yeye anajua amevaa sura ya nani? Ya mbu. Kwani nafikiri kila mbu ni mbu? Wengine sio mbu. Unashangaa tu, kumbe ni mwenye nyumba ameshindwa kudai kodi, anataka kudai mpaka na nyota yako. Kwa hiyo unapoomba unamuona anakuja, na ukishamuota kwa wewe nakwambia mfuate, mwambie nilikuona ulikuja kunisalimia, nimekuja sasa kukusalimia kimwili, habari za asubuhi. Baada ya pale hutalipa kodi. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema Baba kwa jina la Yesu. Sema kwa mamlaka, sema Baba kwa jina la Yesu, kila atakayevaa sura bandia kuleta uharibifu kwenye maisha yangu ajulikane kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ajulikane kuanzia leo. Nitamjua kwa sura yake, kwa damu ya Yesu, na nitamshinda kwa jina la Yesu, na nitamshinda kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Hebu mpige Yesu makofi, haleluya. Hapa karibia wote huwa mnaota ndoto, lakini shida kuna unaotaga sana huzifanyii kazi. Ndio maana maisha yako yanakuwa vibaya. Mungu anakupaka maelekezo, anakuonyesha. Mfano, wanaume wengi washirikina akiwa na mahusiano na binti fulani huwa wanaenda kwa waganga kienyeji, anaenda kukuangalia, je, wewe ni nani? Akiwa na wewe atafanikiwa au atashuka chini? Akishakuangalia mganga anamwambia, huyo uliye naye hautatoboa, pamoja na uzuri wake. Ndio hayo ananiambia, mchungaji ameniachaje? Nina kasoro gani? Nyota yako ni nyota ya kawaida. Ulimwengu wa rohoni unaonekana tu wewe ni machinga.
Mwingine akaenda kuangalia akaonekana kwamba huyu ukiwa unafanya biashara wewe utafanikiwa sana, kwa hiyo hakikisha unakuwa naye. Lakini akikuangalia sura hakupendi, maana sura yako ni ya kivyako, inaitwa private face. Ni zile sura ambazo tunazo sisi wanani Wanyantuzu wale. Yaani sura ambayo imekaa kisharishari, haina hata bora usipake makeup. Unajua kuna mtu bora usimpake makeup ndio unamharibu, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza hajazoea, anaisha kuilamba tu. Yaani lakini sikiza nakwambia, hebu sema amen. Kuna watu wako kwenye mahusiano na wewe kwa ajili ya nyota yako, sio wewe. Sio wewe. Yeye na maisha yake, ana magari, unachokitaka anakupa, ila anachokupa hakiwezi kukupigisha hatua. Ukitaka simu anakupa, saluni anakupa, kwa sababu saluni hazikufanyi ufanikiwe. Unakuja na msuko mmoja wa Kijerumani. Ule msuko wa Kijerumani utatusaidia sisi nini na ibada? Wewe, kwani kila mtu hapa ana msuko wa kila namna, lakini tukitoka tumeshasahau. Si ndio? Kila siku unakuja mimi nawakomesha lile kanisa na nguo mpya, ila umepewa na liba nyota. Na sisi wengine tuna macho rohoni, vile ulivyovaa umependeza, tukikuangalia tunakuona ni kama unacheza ngoma Kisukuma, unataka nini? Majaga nini? Majagabali, sijui majagabali. Kawaida tu. Kwa hiyo kuna mtu, sikiza kwambie, kuna mtu yuko hapa sijajua, nilikutana naye hapa, akaniambia mchungaji, mume wangu kama uko hapo usisimame. Mume wangu ametoa wawili, lakini ameenda kwa mganga kienyeji, ameambiwa yule mke mkubwa sijui mke mdogo inabidi auawe ili aweze kufanikiwa kwenye mambo yake. Kwa hiyo akanambia itabidi tushirikiane kumuua yule mwanaume, yule mwanamke mwenzangu. Mchungaji, na huyo mtu ananipenda kweli kweli, anang'ang'ania eti mchungaji, nifanyaje? Hutakiwi hata kuniuliza. Hutakiwi hata, kwa sababu mbali ya kuolewa kuna maisha yako. Sio unaelewa lakini? Sio unaelewa lakini mbali ya kuolewa kuna nini? Ndio maana kwenye Biblia kuna watu pia hawajawahi kuoa na hatujawahi kuona kwamba mbinguni hawapo, kama Paulo. Hajawahi kuoa na limeandika Biblia. Kuna mambo ukiyaona yameshafeli, achana nayo, yatakutoa uhai. Mpige Yesu makofi. Lakini sasa yeye anakuambia ameenda kumwangalizia. Huwezi kujua wewe umeangaliwa na wangapi. Sasa kuna wale mabinti ana wanaume zaidi ya kila mmoja anakuangalia. Kila mmoja anakuangalia. Huyu anakuangalia, anaambia kwa sababu kwenye biashara yako ya spare huyu anafaa sana. Kwenye uchimbaji nywele kuna binti tulikuwa tunaye hapa kama mnamkumbuka, yuko Ngara. Alikuwa anauza, nafikiri unakumbuka Laura. Alikuwa anauza pale Mwime, anauza chai tu, chai tu. Anaishi kanisani. Wachimbaji wakamwangalia wakasema eti nywele zake kwenye migodi huwa ni zinatakiwa sana kichwa chake kwa ajili ya dhahabu. Kwa hiyo wakamtafuta kumuua. Tukawa tunamficha mimi na Pastor Laura pa kuishi. Na wakamvamia mpaka kuna siku nyumbani kwake majambazi, sio kwa sababu yanataka kuiba mali, yaibe nyota kwenye kichwa chake. Wanasema watu wa nywele hizi huwa wanafaa sana, tukamkimbiza kabisa. Sio habari ya nani ya kutania. Kuna watu wanaangalia, wanakuona, wanaona nyota yako, ila atahakikisha wewe uendelee kuwa duni, kuwa mhitaji, ila atakupa unachokitaka. Wale wapenda pesa semeni amen. Ay, haleluya. Msiwacheke, wameamua kuwa kweli. Wenzako wanaenda kuangalia, anaambia ili huyu mpe nini viatu, saa hii apendeze, akija hapa lakini kumbe nyota yake inamnufaisha jamaa fulani. Sasa utajuaje? Hebu sema amen. Inaweza ikapita miaka hata 10 ukaolewa. Kwenye ndoto zako huwa unamuota Ndoto, macho yako ya rohoni yanakuonyesha yule mtu anatumia maisha yako. Katika wanaume wote uliokuwa nao 18 kama ambavyo wewe unajua, eti mmoja tu ndio huwa unamuotaga sana, huwa ndo kila siku anakutokea. Maana yake huyo ndiye anayetumia ile nyota yako, ila Mungu amekufungua macho uone. Sasa nao ulivyo, ukiota unamkumbuka, ila nimemiss jamani, kwa ninunuliaga chipsi au ombi. Na ukifika kanisani unanena kwa lugha, inaamsha macho, unamwota tena. Na mwingine akiona amefifia sana, anakutafuta, anakuambia nimekumisi. Hajakumisi, nyota imeanza kufifia kwenye mikesho unayoomba, anatafuta sasa kufanya ili kuicharge. Hebu sema nakataa. Mtu usiyeelewa hapa, wewe hutasaidika popote, hata kwa Mwamposa. Hata ukinywa chupa 8 utaharisha tu, nakuhakikishia. Hata ukinywa chupa 8 za Mwamposa utaharisha kuharisha. This is the truth. Watu wako rohoni, anaambiwa kabisa kwamba yule mama usimwache, lakini hawezi kukusaidia wewe. Unaamini na unajua mchungaji anachosema ni kweli, tangu amekupaga hela hazijawahi kukusaidia, hazikusaidii. Hawezi kukupa mtaji wa milioni 20, hawezi, ila atakupa unachokitaka ili ukumbuke kwamba ukipata shida yuko mtetezi wangu yu hai, anaitwa Abdalla na anaishi. Na yeye kwenye kutoa sio mchoyo. Na hao ndio wanaoitwa wanaume wanaojua kujali. Kumbe anatumia kipande cha hela yako. Siku moja binti mmoja alikuwa anaitwa Vicky. Wangapi mnamfahamu Vicky? Alikuwa kwa mweupe mweupe hivi. Tukamwombea, nikamwombea, mapepo yanaongea, anasema huyo siwezi kurudisha nyota yake kwa sababu kwa mwezi inaniingizia milioni 15. 15. Hawezi, siwezi. Anaongea, inaniingizia kupitia M-Pesa. Baadaye nilipomaliza kumwombea nikamuuliza, wewe unafanya biashara gani? Nimeajiriwa. Umeajiriwa na nani? Akamtaja yule aliyemwajiri ndio mwenye shule moja hapa kama kubwa sana. Sasa kumtaja. Ila ana shule fulani inafanana fanana na wema wa Mungu umenizunguka zunguka zunguka. Mmeelewa eh? Akasema mimi ana M-Pesa yake nafikiri Chila, anakulipa shilingi ngapi kwa mwezi? 250,000. Nikamwambia wewe unamuingizia kwa kila mwezi milioni 15, ila unamuingizia kwa njia ya kichawi. Yeye kwa fadhila anakulipa shilingi ngapi? 250,000. Anakulipa ndogo ili uendelee kuwa na shida usitoke. Na ndio maana kagua ukitoka hapa, mimi sikufuatilii mambo yako, kagua mahusiano yako. Sina faida na mahusiano yako. Mengine pengine umeang'ang'ania, uliachi lile limajura kwa sababu lina nyota yako. Na unaliota kila siku. Hebu sema nakataa. Sema nakataa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa kila maagano yanayonishikilia kwa sababu ya mahusiano, katika jina la Yesu, kuanzia sasa nakataa kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Wengine kwa kupitia chakula. Nakupa mifano kutoka kwenye Biblia, nakupa mifano ya kihalisia. Tunaye mchungaji wetu hapa anafanya kazi mahali, sipasemi kwa sababu nina faida napo. Na usiulize faida gani. Bosi akaita mganga kwa sijui ni sijui sherehe ya nini ofisini, chakula akakifanyia anavyojua yeye mganga, alafu kikagewa kila mfanyakazi lazima ule, lazima. Yeye akasema mimi nimeshiba siwezi kula. Akasema bora tukufukuze kazi kuliko kutokula chakula. Hebu jiulize, kula ni lazima? Ila mtu ana opt bora ufukuzwe kazi, ila chakula hii ule.
Yule dada akasema mimi sitakula chakula. Akaweka msimamo. Na anafahamika ni mama mchungaji. Yuko yani. Akakataa. Yule mwenye ile ofisi anazunguka, anakasirika, anajiuliza imekuwaje? Yaani wanamwambia mtumie mke wako labda mbembeleze. Anaenda mwanamke mwenzake, mwanamke mwenzangu, kwa chakula gani mpaka anabembelezwa? Hata ushtuki kwamba mpaka anabembelezwa hicho. Kumbe chakula kina maelekezo ili utakapokila wewe uwe ni mtu wa kuiletea ofisi fedha, halafu wewe usitoboe kwenye maisha. Ndio una madeni kila mwezi, mshahara haukutani. Tarehe 10 ushaisha. Unaanza mikopo, mikopo. Ukipata mshahara unalipa madeni, inabakia 80,000, hata Mungu umemkopa. Ndio maana mimi sio kama mimi mbishi wa zaka, hata yenyewe ninayolipwa nimeikopa mpaka la zaka. Kumbe kule umeshikiliwa kupitia chakula, zawadi. Biblia imesema zawadi humfungulia mtu kibali kwa mfalme. Mtu anakuletea zawadi, zile zawadi ni aina njia fulani ya maagano, zawadi unaopenda kupokea pokea. Ndio maana Biblia imesema ni heri kutoa kuliko kufanya nini? Hamtaki kujibu, kuliko kufanya nini? Kwa sababu kuna watu mnapokea, hampokei zawadi, ni maagano, pokea. Na mtu ukimuota mara kwa mara uliokuwa naye kwenye mahusiano, maana yake nyota kule imeanza kupungua nguvu kwake. Umekoleza kwenye maombi, anatafuta njia, nifanye fanyeje mpaka tena niamshe. Anatafuta, anajua udhaifu wako wewe ni hela, udhaifu wako ni zawadi. Ukisikia tu kitimoto usharuka. Jamani, ibada itaisha saa ngapi jamani? Na appointment jamani, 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 mchungaji naye amalize. Jamani, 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 mimi si tena. Unawahi kiti, kumbe unawahi kuamsha nyota ya mtu. Niseme la mwisho. Niseme la mwisho. Hata kupitia tendo la ndoa huwa agano linaimarishwa. Chunga sana mtu ambaye mlishashiriki tendo la ndoa miaka ya zamani, mkapoteana, kila mtu akatafuta njia yake, baadaye anakulazimisha sana, ujue anataka achaji simu, ila kwa ujinga wako wewe unahisi umekumbukwa. Jamani, amenimisi, nilimwambia ukiniacha utarudi, mimi siachagui hii, mimi mbena kabisa, sio mbena issue. Kuna mambo fulani nataka wachaji rohoni, maana kupitia tendo la ndoa ndio agano huwa yanaimarishwa. Ndio maana maisha yako sasa yanakuwa hayana movement, hayana hatua, hayana spidi. Kwa nini? Kuna mambo ulimwengu wa rohoni umeyaharibu. Wakikushindwa mwilini, anakuja kwenye ndoto. Mnanielewa? Lakini Wasukuma na kufundisha polepole ili uelewe. Ukikataa mwilini, ukaonyesha msimamo, hutaki, anakuja kwenye ndoto. Anakuja kwenye ndoto sasa, anatumia njia kila namna. Unaota uko naye, akiona pia utamshinda, anavaa sura, anagundua wewe huwa unapenda kuangalia movie za Waturuki. Osman ni Osman Bey, Ottoman. Asanteni waangaliaji. Ukiwaangalia wale hutaki tena kina Edwin. Hao kina Edwin hao watu wa Tabora, Kigoma mwisho mwishoni hao hamna mazao ya mwisho mwishoni. Nataka kama Ottoman ana miraba minne. Yule unayemwangalia anakutokea kwenye ndoto Ottoman sasa. Kwa sababu nisikize nakwambia rohoni kulikuwa kuna ujanja, kwa sababu wewe tamaa yako ni wa Ottoman. Kwenye ndoto akija huwezi kumkataa. Ukiamka nimeota kabisa Ottoman. Sijui nifyeke, lakini Ottoman angekuwa angalau basi hata na nini ningemfyeka, lakini Ottoman sio Ottoman, ni lile lile Masudi. Limejigeuza tu. Kwa hiyo sasa usiite ndoto, mnanielewa? Lakini hayo umeyaona rohoni.
Pendeze. Nikamwambia na maana nimeacha kupendeza au? Alivyoniletea kabla sijalifungua usiku wa leo nikaota halinitoshi. Ila nikamnyamazia nisije kumdisappoint. Nimeota halinitoshi. Alivyolichokonoa asubuhi anipa, nikamwambia sikiliza, kabla hujanivalisha nimeota halinitoshi. Sasa nivalishe. Kuvaa kabla za kei. Akasema sasa maana yake kulikuwa kuna maana gani mpaka kuota? Yaani sasa hivi tunaota hata visivyo na maana. Mungu amefungua macho kutuonyeshea hata vile pia ukimwambia mtu ujue ni halisia, usipuuze. Unanielewa? Unanielewa? Lakini nikupe ushuhuda wa mwisho. Siku moja alikuwa anampeleka mtoto wetu kliniki kwenye chanjo, akaota chanjo hamna. Akaamka asubuhi, kufika tu pale chanjo haipo. Alishaambiwa usiku kwamba chanjo hamna. Kuna wakati mwingine kumbe kuna maelekezo hata unaona sio ya maana, tunapewa tusisumbuke. Je, umeota sasa wewe unakufa, unazikwa. Ukiamka asubuhi, yani ndoto mbaya sana. Nitamtafuta mchungaji Jumapili. Ndoto haijakwambia tarehe, ndoto haijakwambia ni lini. Ukiamka ishughulikie. Hebu sema amen. Na acha kuwaza ni ndoto, macho yako yameona. Kuna kifo kimezungumziwa kwenye ile lugha ya kifo kinachoandaliwa, wewe kwako unaona kama ni ndoto. Ndio maana kuna mtu akikaa hivi sebuleni, ghafla tu kausingizi kanampitia, anaota kitu kikubwa, akiamka, jamani, ni ndoto mbaya. Hujaota mwanangu, umeona. Ukishaona kile kitu, fumba TV kama ni TV zime, omba, piga, haijalishi kuna mazingira gani, haijalishi utaeleweka utaeleweka, omba, ondosha kile kibaya. Baada ya pale mambo yameisha. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nakusanya ndoto mbaya zote zinazokuja kinyume na mimi kwa damu ya Yesu, kuleta maagano, kuleta vifungo, kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nafunga kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu mpige Yesu makofi, haleluya. Ndoto zingine zina mafumbo mno, ila kwenye kila mafumbo unajua hii ni mbaya, hii ni nzuri. Basi wewe jua mambo haya. Nataka usimame, tufanye kwanza example kufuta kila ndoto mbaya ulizoziota. Nitaingia kwenye tafsiri baadhi ya ndoto ambazo itakuwa ni a certain lesson nzuri sana. Hebu nyosha mikono yako mbele za Bwana. Naomba kila mtu usimame. Perakabasherohoteriamanda. Hakuna mtu utapata mabaya Mungu asikuonye. Narudia tena. Hebu sema amen. Nyosha mikono juu. Hakuna talaka inayokuja bila maonyo. Hakuna kifo kinachokuja bila taarifa. Hakuna kufunga biashara kwa ghafla kunakokuja bila taarifa, ila tu ulipuuzia. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, nimeongea na wewe muda mrefu, lakini sikuielewa sauti yako. Nimeipuuza sauti yako, sikuielewa sauti yako, na kwa sababu hiyo sikufanyia kazi ile ndoto ulionipa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu unasema na mimi usiku na mchana, na kuna mambo siyaelewi. Leo naomba msamaha katika jina la Yesu. Yale mambo yote ambayo uliniambia sikuyafuata, naomba unisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa, ndoto yoyote niliyoiota mbaya, kwa damu ya Yesu, ile ndoto ikaniingiza kwenye maagano, maagano ya ushirikina, maagano ya umaskini, Ndoto kwa damu ya Yesu. Ongeza bidii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja kila ndoto isiyofaa ninayoikumbuka na nisiyoikumbuka. Ewe ajali uliyekuja kwenye ndoto, ewe kifo uliyekuja kwenye ndoto, ewe mauti, mauti ya biashara, mauti ya biashara iliyokuja kwenye ndoto, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nasambaratisha.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu tulia. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila ndoto anayoiota nyoka ametokea nyumbani kwake na anaota amemviringisha kwenye mwili wake, lakini anatokea ndani ya mwili wake. Ewe nyoka unayetokea usiku, unalala pembeni yake, unamzungumza, unaishi kwake, umefanya nyumba yake kuwa ni makao, wewe na kuagiza kwa damu ya Yesu, wanyama wote wewe na kuagiza kuanzia leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakapasandukoposhetekeperiamanda rikamando na makaparamando na makapashata yamando na makaparamasatiria rabababababando na makapa yando koposetekeperiamando koposhata rimando koporamande na makapa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru wanyama wote, wanyama wote, wanyama wote, wanyama wote, wanyama wote wanaokaa kwenye mwili wako, wanakaa kwenye mwili wako, wanakaa kwenye mwili wako. Wewe, wewe nyoka, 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 hutaweza kukimbia, ninakukamata, hutatoroka, hutatoroka, hutatoroka. Naweka nguzo za chuma pande zote, naweka moto pande zote, na amuru jengo lolote moto mbele na nyuma. Kuanzia leo, wakala wa joka unatokea ndani mwake, wakala wa joka unatokea ndani mwake, wakala wa nyoka anaota funza unatokea ndani mwake, anaota mijuti unatokea ndani mwake. Ninaamuru kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yandakaparabasakapa koposha, unamtesa usiku na mchana, unamtesa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe na kuapisha kuanzia leo, na kuapisha kuanzia leo, na kuapisha kuanzia leo, na kuapisha kuanzia leo, kwa damu ya Yesu. Yandakaparamanda rikapasetekepe riarabakaparamando hinona makaparamashata. Ninaamuru wanaokuja kwenye ndoto na kufanya mahusiano na wewe, wanaimarisha agano, wanaimarisha agano, wanaimarisha agano, wanaimarisha agano, wanaimarisha agano. Leo natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Ninaharibu kuanzia leo mipango yao, maagano yao, maagano yao, mipango yao, natuma moto. Yandakaparakatete rimasokoposhata riabakaparamando na makapa rimasotoshete rikapasoto. Ewe popo wa kichawi, ewe bunge wa kichawi, ewe ndokosete riarabakaparabando riposetekepe riarabababa riarabasotoshe moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Nguvu za giza zote toka, mamlaka ya giza toka, machoka toka, roho za kuzimu toka, niachie. Mwachie huyu baba, mwachie huyu kijana, mwachie huyu binti, achie na kuteketeza kwa damu ya Yesu. Na haribu kuanzia leo, na haribu chale, na haribu chale, na haribu dawa, na haribu hirizi, ninaharibu madawa yote kwa damu ya Yesu. Natuma moto, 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 nachoma moto. Jina umehifadhi jina lake, hautaondoka hivi hivi. Umepangwa umuue, umetuma na ndugu zake. Mimi nataka utoke haraka, umfuate ndugu yake, umwingie, umtese mara saba zaidi kwa amri ya kwangu na kwa Mungu. Kuanzia sasa, huyu binti hutakaa kwake, huyu binti hutakaa kwake, huyu binti hutakaa kwake, huyu binti hutakaa kwake.
Ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, mwachie, achia nyota yako posata riakatatarabahati rindorokopanderahati rindorokototorobohotirirabandi rindorobohotorobohondorobotatererabahata rindorobohotarababababahandi rirababababasururobotirira manda imando kosihuna nafasi zote unatumia hizo kuingia na kutoka, mnatumia hizo kuingia na kutoka, na amuru mwili wake wote na uchovya kwenye tone la damu ya Yesu kwa jini na kuhukumu kifo. Lazima ufe, lazima ufe. Wewe uliyemtesa, wewe uliyemtesa, wewe uliyemtesa, wewe uliyemtesa, nafanya vita ulimwengu wa roho, nafanya vita ulimwengu wa rohoni, na amuru kwa damu ya Yesu, natumia damu ya Yesu, nashinda uchawi, nashinda uchawi, nashinda kafara zote. Mwacheni huyo binti akaolewe, mwacheni huyo binti akafanikiwe, mwachie kuanzia leo. Na wewe jini uliyekaa muda mrefu na kuhukumu kifo kikupate kwa ghafla. Yes. Tatu, kama vile ulivyoshindwa ukaangushwa mpaka kuzimu, na mimi ninakuangusha kwenye maisha ya huyu binti. Wewe nakuapisha, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, mwachie na kuagiza kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Mnaomfuatilia, kwa damu ya Yesu. Na kuanzia sasa mliofikiri mmefanikiwa, ninawatangazia msiba kwenu, ila kwake hakuna msiba, kwake hakuna kifo. Ameshinda mauti kuanzia leo katika jina la Yesu.